Pa kusema. Kwa hiyo angalau wakianza kusema sasa itatupunguzia ile kasi, kwa sababu tunawahitaji sana viumbe wanaume.
Pande hawa wa dawati la jinsia na watoto, ofisi ya wilaya Mpanda. Ya kubwa sasa hivi kiukweli, tofauti na hapo mwanzo ilivyokuwa, taarifa zilikuwa hazifiki kwa wakati, kwa sababu ukatili ulikopo mwingi sana wanafanyiwa wanaume na walikuwa hawatoi taarifa popote, kwa kusudi kwamba wanawake wanatetewa sana. Lakini sasa hivi wao ndo wamekuwa wana kipaumbele sana kuja kutoa taarifa yoyote inayoendelea, aidha ya ukatili wanaofanyiwa wao, wakisikia wenzao pia wanafanyiwa, wao wanakuwa wa kwanza kutoa taarifa. Wito wangu mkubwa ni kwamba tunapokea taarifa zao pia kwa siri zaidi, kwa sababu ofisi yetu sisi inasikiliza malalamiko kwa siri, hautosikia popote. Alafu wito wetu mkubwa ni kwamba waendelee kutoa taarifa, kwa sababu ukatili ni ukatili, haijalishi ukatili wa aina gani. Kwa hiyo unavyotoa taarifa mapema unajiepusha na vitu vingi, mfano kifo, majanga mengi sana mnakuwa mnayakatisha ili asiweze kutokea.
Tulivyoanza kwamba wananchi wafike kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za kimahakama. Na ikumbuke kwamba sasa hivi mahakama ya Tanzania tupo kwenye matumizi ya TEHAMA zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakafika hapa waone utaratibu wa matumizi ya TEHAMA, lakini sio tu matumizi ya TEHAMA, ni pamoja na kusikiliza malalamiko ya wananchi pale ambapo kuna changamoto ili tuweze kutatua. Hapa tuna mawakili ambao kuna wale wanaotaka kuwakilishwa, kuna watu wa gereza, kuna maafisa wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wananchi wafike katika maeneo haya kwa wiki nzima hii, na niseme kwamba ni wiki ambayo wananchi wangenufaika zaidi kwa sababu ya maadhimisho haya. Kwa hiyo kutoka tarehe ya leo tuko hapa viwanjani mpaka tarehe 30. Tunategemea wananchi wa aina mbalimbali wafike, wasikose. Hata hivyo, baada ya kuhitimisha wiki hii, ile tarehe 1 msikose mahakama ya hakimu mkazi kule juu. Kwa hiyo
Haki katika ustawi wa jamii, ustawi wa taifa, kwamba bila haki ustawi wa jamii wa taifa unadumaa kwa kiwango kikubwa. Wanasema jamii yoyote ambayo ina afya lazima migogoro iwepo. Kwa hiyo migogoro nayo namna ya kuitatua ni kuipeleka kwenye vyombo husika. Wanasema kwamba migogoro inapotatuliwa vizuri, wananchi wanakuwa na muda wao vizuri, wanakuwa na imani, wanakuwa na uchaji. Kwa hiyo zile shughuli za maendeleo za kila siku zinaenda vizuri.
Oye! Naamini nyie ni majaji wetu wa baadaye,
Makofi kwa majaji watarajiwa.
nyie ni mawakili wetu wa baadaye,
Mawakili, makofi kwenu.
ni wanasheria wetu wa baadaye. Kwa hiyo na nyie pia mtumie nafasi hii kujifunza, msiishie tu kwenye maandamano. Baada ya hapa mpite kwenye mabanda mfahamu, kwa sababu najua wengine hata kama hutakuwa jaji, hutakuwa wakili, bado pia sisi tunalindwa na kuongozwa na sheria. Kwa hiyo ni muhimu sana mkazifahamu. Tunatambua pia wanafunzi wetu ama watoto wetu, kuna vitendo ambavyo mnafanyiwa vya kikatili. Kwa hiyo ili ujue ni kitendo gani cha kikatili ukifanyiwa na uchukue hatua gani, mfike hapa, mpite kwenye mabanda na mtapata pia kujua ni mambo yepi ambayo ni haki yenu, ambazo haki nyingine pia wazazi na walezi wenu wanapaswa kuzifanya kwenu, na mjue pia upi ni wajibu wenu kama wanafunzi. Ndugu zangu, nitumie pia nafasi hii kutoa rai kwa wazazi na walezi ambao mko hapa. Tunajua sasa hivi msimu wa kufungua shule umeshawadia. Tuwapeleke watoto wetu shule.
Tumesikia hapa viongozi wanatambulishwa kwa nafasi mbalimbali, lakini itafika mahali hakimu mkazi hata kuwepo, na wengine sisi mnaotuona pia tutakuwa kwenye hizi nafasi hatupo. Wa kuchukua hizo nafasi ni nyie wanafunzi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi na walezi kuwapa watoto haki ya elimu, ili elimu hiyo ije iwafae kwa baadaye. Wengine kama nilivyosema watakuwa ndo majaji, watakuwa ni mawakili na wanasheria wetu wa baadaye. Ndugu zangu, kauli mbiu pia hapa imesemwa ya wiki ya sheria kwa mwaka huu 2024. Hakuna taifa linaloendelea bila kuwa na haki. Haki ni msingi wa kila kitu. Rai yangu ya mwisho niitoe kwa mahakama wenyewe, kama ambavyo kauli mbiu hii inasema, inasisitiza haki kwa ajili ya ustawi wa taifa. Basi niwaombe muendelee kutenda haki kwa wananchi wetu kama ambavyo mmekuwa mkiendelea kutenda haki, na ndio maana taifa letu limeendelea kustawi.